Nipo na mwenyekiti hapa. Bwana mwenyekiti, Simba wamepewa ndege na serikali. Kikweli serikali inafanya kazi kubwa sana.
Kwanza nishukuru Mungu kwamba tuko salama na tunaendelea vizuri, na umeniuliza swali la Simba, lakini itakuwa mchoyo wa fadhila kabla sijatakasa macho yangu na mdomo wangu kwa kusema tunajipigia makofi kwenye kifua changu sisi Yanga da Afrika kwa kazi kubwa ambayo lazima kwanza nitakase, siwezi kuitaja Simba wakati kwanza ndio naanza kufungua kinywa bwana.
Sasa nimekuuliza Simba
Mimi nafungua kinywa kwa kutoa salamu za pongezi sana kwa timu yangu ya Young Africa kwa ushindi mkubwa ambao umepatikana jana wa goli 3 bila makando kando, bila kekede kekede, bila penalty,
bila penalty, bila kadi nyekundu.
bila ule mchezo wa kusema. Unajua kuna mchezo mmoja kwamba mtu ule zamani sisi tulikuwa tunacheza utoto, kwamba mtu akija na mpira wake wa makaratasi yule mtu msimkabe.
Ndio sheria, ndio sheria.
Yani mkimkaba anaondoka na mpira wake, au msimchezee buti. Na lazima aanze, asipoanza maana yake anaondoka na mpira.
Anaondoka na
Na mkifanya masiala mpira uishi mpaka yeye ashinde. Sijui umenielewa? Ndio ule mchezo jana haukuwepo. Jana kulikuwa na kandanda safi sana. Sasa na dakika chache 2 2 au 3 3 mpira umekwisha, sio dakika 20 au 15.
dakika ziliongezwa chache pia. Watu jana wakulala.
Burudani, magoli ya kisigino, mambo mazuri. Sasa tukija kwa upande wa Kolokwinyo, Kisokolokwinyo.
Ndugu zenu sasa, pacha wenu. Pacha wenu.
Yule sio pacha yangu mimi, Kisokolokwinyo jirani yangu. Maana mimi yule nilimtengeneza ili awe rafiki yangu, lakini kawa adui yangu.
Okay.
Kwamba nafikiri anakwenda tarehe 17 anakwenda kucheza mechi tarehe 17, lakini kule ninaamini kabisa harua harua kama kawaida.
Mechi tarehe 17. Yaani maana yake
Zikipungua goli 3 kufungwa kuanzia 3 mpaka 4, mimi njoo hapa birika zima na kununulia unakunywa weka wale.
bwana.
Kama Simba nasema hajafungwa kuanzia goli 3 na kuendelea, wewe njoo ukija hapa mwaga.
Tatu.
Kama umeshindwa kunywa wewe chukua zile mwaga ile birika, sema oyo mwaga watu waone.
Mwaga.